Mayahudi ni wafuasi wa Nabii Musa, kisha wakabadilisha yakaongoza Nabii Musa hamna tena, wakaongeza yao, na ni watu wenyewe wanajisifu kama alivyosema Abdullah bin Salam baada ya kusilimu, inna alyahuda la qaumun buhtun, Mayahudi ni watu wanasema uongo, hawajali kuharibu. Mayahudi adui yao mkubwa ni ubiniadamu kwa jumla, ubiniadamu hawautaki. Wana fikra zao ya kuwa hizi zitu zitakuwa ni zao, wangojee ile siku yao, aliyomul mauud. Wana fikra yao kwa Mwenyezi Mungu amefanya makosa sana kutuumba sisi, kwa sababu hiyo wamshtaki Mungu, kwa nini kuwaumba hawaguemi leo wakatuharibia mipango yetu? Wana mahala maalumu kule itwa Haitul Mabka, ukuta wa kulia, wanakwenda wanalia kwa kuwa Mwenyezi Mungu alijuta kutuumba sisi, na Mungu akalia na sisi twalia kumuunga mkono Mungu. Hawa watu walioumba hawa fujo waondolewe. Na ukisoma kitabu chao Talmud utaona zile hikdi mpaka katika sharia akwambia riba usimfanyie Myahudi, lakini mtu mwingine mfanyie riba, si madhambi. Kuzini usizini na Myahudi, lakini sio kwa Myahudi unaweza kuzini naye. Bali mwanamke aweza kujitolea kwenda kufanya zina kwa ajili kuwavuta watu au kuwapoteza watu. Ndio Mayahudi. Tarikhi ya Mayahudi ni mrefu, na ukiwasoma utaona na watu wana ukda nafsania, kifungo cha kinafsi, waweza kufanya jambo lolote baya, waweza kufanya jambo lolote kuangamiza. Wao wana tabia ya kuangamiza binadamu. Ukipata kile kitabu kinaitwa Asraru Sahuyunia cha Dr. Mustafa Saadani, utasoma mambo mengi, siri za Mayahudi, namna ile habari ya Mumiani tulikiona, watoto kuiba wakaenda wakachinjwa wakapotezwa. Kuchinjwa kweli, maanake damu ya Kiislamu ikipikiwa mkate huwa na baraka zaidi, na kule kiwa mdogo zaidi ndio baraka zaidi. Wanachukuliwa watoto wetu wakichinjwa. Zamani kwa kuna sana Mumiani, wazee walikisikia, sasa imeondoka kwa sababu imefedheheka. Watoto likiibwa wakaenda wakachinjwa, wakatolewa damu yao ikapikiwa mkate. Kuna mkate wao mtakatifu mpaka upate damu ya Muislamu. Na mambo kama haya mengi sana. Wana protokoli zao 24, hataki watu wazisome, lakini ukisoma utaona hatari yao na plani zao, namna waliopanga kuharibu binadamu. Na ni uzuri usome na zapatikana protokoli zao, protokolat hukama suhyun, protokoli za wale Zion governors. Ukizipata ukisoma hizo utaona. Kifungu cha 17 wakasema tumefaulu sana kuwavunjia heshima mashehe wa dini nyingine, kwa sababu mashehe wa dini nyingine hawaheshimiwi tena kama wanavyoheshimiwa wao. Mayahudi mashehe wao waheshimu sana. Hilo jina lake ukitaka kulitamka mpaka usiwe na mafua wewe, maana kula hakham. Ukiwa na mafua huwezi kulitamka jina. Namna anavyoheshimiwa huyo ni ajabu. Lakini mashehe wetu tuwapaka matope, tuwadharau.